Maisha ya Nandy mbele ya ZUCHU yanazidi kuwa magumu. Though tumeweza kuona juzi wakiwa kwenye studio moja wakizidi kufanya project, ila anavyozungumza sasa hivi Tonge Nyama haipo tayari YouTube na Nandy yanamtoka machozi, anaongea kwa hisia, kwa ilia, huku anasema Nay yuko anachekea chooni, huku ZUCHU Amanda inazidi kupasua anga. Why nimeanza hivyo? Asante mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Wed TV. Inajulikana kwamba tonge nyama ni neno ambalo liko sana mtaani, na kuachana tonge nyama liko mtaani, basi yupo mtu ambaye halishai kulisajili na anasema ni trademark yake. Elewa hicho kitu. Na huku tulikuwa tukisikia ngoma ya Tonge Nyama kutoka kwa Nandy featuring Marioo. Of course ni ngoma ambayo ilienda sana viral, ilipendwa sana na watu, lakini jana usiku Nandy ameweza kuandika kwa kilio kikubwa, yani zile furaha ambazo tuliziona yuko juzi na mume wake na Diamond na ZUCHU wako kwa skizi, jana imekuwa tofauti. Nyimbo bwana tayari ishafutwa YouTube, mwenye nayo amelalamika vya kutosha, anadai kwamba hashai kumpelekea barua kabla ya alipeleka barua kipindi Nandy alivyotizi kile kipande cha video kabla hajachia audio, na mjomba akampelekea barua kwamba hii ni sehemu ambayo mimi nalia ugali wangu na nimesaili. Hawakukaa chini wakazungumza, imeenda though Nandy akachia nyimbo. Mshikaji tunaweza kuona baadhi ya interview kwenye baadhi ya page tofauti tofauti hakilalamika, lakini this today nachozungumza, nyimbo imeshafutwa YouTube. Nandy analia, huku Nandy analia, unakumbuka je ZUCHU siku mbili hizi naye kamuibua mada mara ni nani mara 9 ai, kumbe alikuwa na jambo lake la kuachia ngoma. ZUCHU bwana kaachia bonge la ngoma, you know. Yani ukichukua ile ngoma ya Lema aloitizi ukisikiza na ZUCHU utaona kwamba yes, this is the big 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 sound from Forheskiz. Kwa hiyo inamaanisha nini picha hii? Watu wawili walikuwa siku moja wanacheka, leo hii mmoja analia, mwingine ndo anazidi kucheka. Tujifunze nini? Mpenzi mtazamaji, unafikiri Nandy ndo kakosea, Tonge Nyama kakosea? Aidha, baadhi ya mashabiki wameweza kusema kwamba Tonge Nyama kakosea kwa sababu idea, yani kwa mfano mtu akituhasha basi sio kwamba kila mtu asituasha, ni wewe jinsi unavyolitumia. No, wengine wamesema amekosea Nandy kwa sababu ni trademark ya mtu, basi wangeenda wakaongea. Wengine wameenda viral kwamba hawezi kumzuia mtu kutumia trademark kwa sababu ni the way unavyotumia trademark. Hii ni kesi ambayo inaonekana inaweza kuwa kesi ngumu kwa sababu ukizingatia Nandy amelalamika kwamba wana invest kwenye video shooting, wameinvest kwenye audio production, wameinvest mpaka kwenye promotion, na ndio ngoma ambayo halikuwa hakitegemea. Ha? Kwa kama imeweza kufutwa basi ni kama tayari wameshatia na hasara, na huku trademark anasema nimetoka mbali na brand yangu nimeisajili. Kwa hiyo walichokifanya sasa hivi wanaongea wanasheria. Mwanasheria wa Nandy tayari kashaingia kwenye vita, mwanasheria wa trademark tayari kashaingia kwenye vita. Swali langu moja, Tonge Nyama ana uhakika kesi atashinda? Na asiposhinda video narudi YouTube, kila kitu kinaendelea veve, lakini atakuwa amepata hasara. Why? Anaweza akapata airtime ya kwenda mjini, lakini akapata hasara kwa sababu Nandy ni msanii mkubwa anafuatiliwa sana, na naamini idea ya tonge la nyama sio la mtu mmoja. Tonge la nyama anaweza kusikia muda mrefu, huku ZUCHU yeye na mada yake hii inazidi kutrend. What to do? Endelea kusikiliza, kulike, kusubscribe.